Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja ya mambo makubwa zaidi ambayo nimekuwa nikishauriwa na wana HAS_BILLION ni kuweza kuappreciate yale mambo makubwa zaidi ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakiyafanya kwenye maisha yetu ya kila siku. Na of course, moja kati ya mambo makubwa ambayo sina budi kuya appreciate ni kile ambacho Diamond Platnumz amekuwa akikipambania usiku na mchana kuona kwamba anakitimiza na kukipeleka kwenye level ambazo ni kubwa zaidi. Leo mheshimiwa, namzungumzia mmoja kati ya viongozi kwenye tasnia ya sanaa nchini Tanzania, lakini pia kwenye ulimwengu wa michezo, bila kusahau ulimwengu wa tamaduni zote za Kitanzania, ambaye amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba nchi ya Tanzania inaenda kwenye level nyingine tena. Ameweza kuipata nafasi ya kuweza kuwatembelea Wasafi TV mara baada ya kuweza kurudi tena hewani. Tunakumbuka kwamba ni sehemu mojawapo ya vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vilishawahi kuingia kwenye mikono halali kabisa kiserikali. Nazungumzia TCRA, kulingana na baadhi ya matatizo ambayo yalikuwa yameshawahi kujitokeza kupitia habari zao. Sasa unaambiwa leo imekuwa ni siku ambayo Mheshimiwa Innocent ameweza kwenda pale. Namzungumzia Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni sehemu mojawapo ya viongozi wakubwa sana nchini Tanzania. Kwa wale ambao labda wanaweza kawa fahamu vizuri vyeo vyake ni vingi, lakini miongoni mwa vyeo ambavyo vinamfanya atambulike, nadhani pia sehemu ya vyeo ambavyo vimesababisha yeye kuweza kufika pale, anafahamika kama waziri wa habari, tamaduni, sanaa pamoja na michezo, Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Leo amepata nafasi ya kuweza kutembelea kwenye kituo cha Wasafi TV na kuweza pia kufanya mahojiano ambayo yalikuwa yanaendeshwa na moja kati ya vipindi ambavyo vimekuwa vikiendeshwa kupitia kituo hicho cha television. Miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo leo vimeweza kuibuka ni kitendo cha mheshimiwa huyo kuweza kumwambia Diamond Platnumz pamoja na wafanyakazi wengine pia ambao wamepata nafasi ya kuweza kuongoza kipindi hicho, ya kwamba kwa sasa hivi mfumo ambao umekuwa ukiendeshwa na kipindi hicho ama television pia hiyo kwa ujumla ni mfumo ambao unahitaji sasa hivi kutolinganishwa na TV za kawaida ama vituo vya kawaida. Mfumo huo hauna budi kuweza kuingizwa kwenye mfumo wa ushindani na TV kubwa duniani, especially TV pia kubwa Afrika. Akazitaja, na of course zifuatazo ni baadhi ya TV ambazo alizitaja. TV ya kwanza alitaja TRACE, TRACE, then nyingine akaitaja MTV, MTV ya MTV. Mara baada ya kutaja hiyo pia akaenda kwenye television ya SOUNDCITY ambayo inatumia jina la SOUNDCITY, sound ya kawaida SOUND na City ya CITY, na akasema hao ndio washindani wa sasa hivi wa kituo chenu cha Wasafi TV. Lazima sisi tuwaunge mkono kwa sababu mnafanya kazi ambazo sisi tumekuwa tukiziona. Lakini pia kwa mjibu wa kauli ambavyo mimi nilikuwa naisikia, alikuwa anasema kwamba ni mara baada ya kuweza kuzungumza na CEO wao ambaye ni Diamond Platnumz, akiwa ni kama CEO mwanzilishi na mmiliki pia wa Wasafi TV na Wasafi Media. Akasema kulingana na maono ambayo kijana huyu anayo, ni maono kabisa ambayo yanampeleka mbali kuliko vile ambavyo sisi tunaweza tukawa labda tunafikiria. Nikasema okay, this is a big time kuweza kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akipata nafasi kabisa kuendelea kutazama habari ambazo tumekuwa tukizisogeza kwa ajili yake, ili naye pia aweze kujumuika na kuwa karibu zaidi na sisi. Ningelitamani kusikia comment ya mwana HAS_BILLION kile ambacho leo kimezungumziwa mara baada ya mheshimiwa pia kuweza kuwapa hiyo sifa kwamba wanategemea kuwa sehemu ya watu ambao hawana budi kuweza kushindanishwa na TV ama vituo hivyo vikubwa zaidi ambavyo vimekuwa vikifanya kazi nzuri barani Afrika. Labda kwa wale tu ambao wanaweza kawa hawafahamu, ni wainform hivi. Unapoitaja MTV ni moja kati ya vituo vikubwa barani Afrika ambavyo pia vimekuwa vikijihusisha na utoaji wa baadhi ya tuzo kubwa kubwa kwa wasanii na wanamuziki wakubwa Afrika nzima. Na kama mnakumbuka pia wameshawahi kuendesha mashindano ambayo baadhi ya wa Tanzania niseme tu kwa ujumla waliwahi kutoka na kwenda kule kwa ajili pia kuweza kushiriki na kuwa sehemu ya watu ambao wameweza kujumuika kwenye yale mashindano. Lakini pia nilipata nafasi nzuri kabisa kuweza kutazama namna baadhi ya watu kutokea nchi zingine pia waliwahi kushiriki kwenye baadhi ya hizo tuzo ambazo ziliwahi kutolewa. Lakini pia Sound City, ninapolitaja hilo jina, hakika nina uhakika pia huenda DiamondPlatnumz akawa na tuzo ambazo zilishawahi kutolewa na hao pia. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo msanii anayemiliki kituo cha TV ana tuzo zilizowahi kutolewa na TV, na hiyo TV unaweza ukaipeleka kwenye level ambayo moja kwa moja unaweza ukaona kwamba ni level ambayo ni kubwa kuliko vile ambavyo sisi tunaweza tukawa tunafikiria. Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na kila update ninayokuwa nimeipokea, ningalitamani ni kuweke pia karibia na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza, ikiwa ni masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Mwana HAS_BILLION, nikukumbusha kwamba kabla ya waziri huyu kufika kwenye hicho kituo cha Wasafi TV, siku kadhaa nyuma aliweza pia kufika kiongozi mwingine kwenye kituo hicho na kuweza kuzungumza nao kwa baadhi ya mambo ambayo yeye alikuwa tayari ameshayaona kwamba ni ya umuhimu sana kuweza kuzungumziwa katika media hiyo. Ikiwa ni kwa kipindi cha siku kadhaa, kwa wale ambao walikuwa ni wafuatiliaji wazuri kabisa wa HBTV, nina uhakika kwa 100% mliwahi kukutana na habari ambayo ilikuwa inamuonesha moja kati ya viongozi pia ambao walipata nafasi ya kuweza kwenda na kukagua mitambo, lakini pia kutazama uendeshwaji wa baadhi ya kazi ambazo zimekuwa zikiendeshwa kupitia pale Wasafi TV, na akawa pia amesisitiza kwamba ameridhishwa na namna ambavyo wamekuwa wakiendesha kazi zao kupitia kituo hicho cha Wasafi TV. Kwa wale ambao labda wanaweza kuwa mfahamu, alikuwa ni Mheshimiwa Abdallah Ulega ambaye kwa sasa hivi huyu ni naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa pamoja na michezo, ambapo kwa kifupi wanaita HUSM, HUSM. Na of course pia yeye ni mbunge wa jimbo la Mkuranga linalopatikana nchini Tanzania. Sasa kwa upande wake alipata nafasi ya kuweza kwenda kule, na alipopata nafasi ya kwenda kule pia aliweza kuzungumza mambo mengi. Nakumbuka DiamondPlatnumz aliweza kuandika ujumbe mrefu kidogo, labda nikusomee na wewe pia mwana HAS_BILLION uweze kuipata nafasi ya kutambua ni nini ambacho alikuwa amekiandika DiamondPlatnumz. Aliandika hivi: imekuwa ni faraja na heshima kubwa kumkaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo ndugu Abdallah Ulega katika ofisi zetu za Wasafi Media siku ya leo. Tumezungumza mengi mazuri juu ya habari, sanaa, michezo pia ambayo yatazidi kuleta maendeleo zaidi katika tasnia hizi na taifa kwa ujumla. Moja kati ya habari ambayo imenibidi nisogeze ni kitendo cha Wasafi TV kuweza kulinganishwa na kuingia kwenye ushindani wa TV kubwa bora zaidi Afrika, ikiwemo TV ya MTV, wakiwemo pia TRACE, bila kuwasahau Sound City. Kazi yangu mimi nitaendelea kukuweka karibia na kila habari ambayo nitakuwa nimeipokea. Kazi yako wewe mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba kuna story pia ambayo inakupita masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,